Page of history. Leo nimeandalia makala ambayo inahusiana na masuala mazima ya geography. Kwanza nilijiuliza geography ni kitu gani, ama geography ni mwenendo gani, ama geography inahusiana na vipengele gani? Yakini zinaeleza ya kwamba geography ni mbunifu ambaye aliyetoka toka kipindi cha mwaka 1821, ambaye ilikuwa ni profesa kutoka nchi ya Paris au Ufaransa. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni watambuzi ni wachache tu, kwa sababu ya kutojua nini geography. Mwaka 1824 geography ikasambaa mpaka kunapo nchi ya London, yani Uingereza. Geography ni somo ambalo linasomwa sana na kupendwa au watu kulifanyia practical au practice katika miamala mizima mikuu ya masomo. Dismantled information many Europa and America 1008 86. Hiyo ilikuwa ni katika miaka ya 1806. Profesa mkuu wa masuala ya kijiografia ambaye aliyekuwa akifahamika kwa jina Fred Johnson Stewart, kwa kipindi hicho ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa jiografia. Geography ni mkusanyiko wa maprofesa wengi ambao waliotoa rai na ubunifu wa hali ya juu kabisa katika miamala mizima ya jiografia. Basi watu wengi walipata shauku na kutaka kujua wadadisi wa mambo ambao walikuwa wamebobea zaidi katika udadisi wa kimasomo kama vile physics au physics and theology, practicals and practical, au wabobezi wa biology ambao wa masuala ya organism au organization. Pia walitia nguvu katika somo la geography, vipi litapata kujulikana duniani mnamo mwaka 1829 mpaka mwaka 1851 huko nchini London ilipata nguvu na kusimamiwa somo hili mpaka hii leo watu wakawa wanalitumia katika masomo yao. In the page of history, makala hii imekuandalia ili kupata ufunuo ambao uliokuwa na mantiki na vile vile mfumo ambao utakupa wewe ufunuo wa kichwa na kutambua vitu mbalimbali. Kwenye msimamo huo basi, watu wengi ambao wa Afrika wanakimbilia kusoma masomo mbalimbali. Zaidi ya Waafrika milioni 35 ambao wamejikita zaidi kubobea kwenye masomo ya geography au biology au physics na mengineyo masomi ambayo yanaleta education katika mwenendo mzima wa wanafunzi. Fact zinaeleza ya kwamba the fact so that in the world today many youngs when a complete schools still have a different in awareing and speaking many many language au speaking English, ya kwamba ilinipa mashiko ambayo yaliyokuwa na nguvu zaidi nilipoisoma makala hii kutoka kwa Profesa Johnson Stewart ambaye aliyekuwa msimamizi mkuu wa somo la jiografia huko nchini Australia, ambako alipokuwa wasimamizi wa jiografia wakuu kabisa na waliobobea katika masuala ya kijiografia. The August of Knowledge, chuo hicho ambacho kilichokuwa kikitoa wanafunzi wengi ambao waliobobea kwenye geography na history. Anasema profesa, their rigorous in a knowledge of history and geography source. Wanasema ya kwamba wanafunzi wengi ambao waliokuwa wanamaliza kusoma katika kipindi cha miaka ya 80 au katika kipindi cha miaka ya 60 au katika kipindi cha miaka ya mwaka 1839, wasomi wengi duniani walikuwa wakipata tabu na kuzungumza English iliyo fasaha kabisa au English ambayo ya kuandika na vitu ambavyo vilikuwa vina usahihi na yakinifu katika ile njia ambayo iliyokuwa ya kisomi. Anasema huwa wanafunzi wengi ambao waliobobea kwenye kusoma masomo mingi hukosa mawazo yakinifu na maarifa ya kisomi na huwa na akili finyu ambayo sio ya kuzalisha kwenye history na wala sio ya kuzalisha kwenye physics wala sio ya kuzalisha kwenye masomo mbalimbali na wala sio akili zao hazijabobea zaidi katika masomo ya history and practice and knowledge facts in the world. History inazungumzia vitu vingi ambavyo utazungumzia deeply, na history ndiyo iliyobeba mfumo mzima ambao uliokuwa na uhai na vile vile kupata kujua vitu vingi ambavyo vinahusiana na dunia. History imebeba vitu ambavyo viliokuwa vina powerful kwenye hii dunia. Wasomi wengi wamekuwa wanazungumzia kuhusu history, lakini history inahitaji ubunifu na kuwa mdadisi na kwenda deep katika masuala ya history ambayo yatakupa fact iliyokuwa na msingi zaidi katika mwenendo wa kisomi wa historia. History ndiyo inayomfanya mwanadamu kujua vitu ambavyo viliokuwa vimepita kwa miaka mingi zaidi na kujua vitu ambavyo viliokuwa vinakuja kwa wale ambao watabiri waliokuwa wakizungumza.
Geography ni mwenendo au mfumo ambao uliokuwa katika dunia unaendesha mamlaka nyingi au process zilizokuwa na mantiki katika vitu vinahusiana na geography. Nilikaa nikajiuliza, ni nini kwani ambacho kilichokuwa hakina mashiko yaliyo na maana kwenye sistimu nzima ambayo ya kijiografia. Nilijiuliza, kwa nini haswa Afrika watu hawatengenezi vitu ambavyo vitakuwa na ubunifu na nchi nyingine zilizo mbali kabisa na mataifa ya Kiafrika nayo yakafuata. Nikajua ni ufinyu wa akili uliokuwa nao wa Afrika na kutokuwa na maarifa na ufikiriaji uliokuwa mahususi katika vipengele ambavyo vya kisomi na uyakinifu na ubunifu ambao uliokuwa na power zaidi katika respect ambayo atakayeionyesha mwanadamu katika elimu ambayo alikuwa nayo. History inaeleza hivyo katika udadisi ambao uliokuwa na hali ya juu kabisa. Kwa maana ni nani nilikuwa nikijiuliza kwamba eti aliyekuwa alianzisha masomo mbalimbali ambayo yatakuwa au yalikuwa ama ambayo hivi sasa yana train katika hii dunia, ni nani ambaye aliyekuwa anabuni masomo na kuyafanya yawe na nguvu na mataifa yao kuyapa power yale masomo na kuenea dunia nzima. Kipindi cha miaka iliyopita zaidi ya miaka 8,035 toka kipindi cha miaka 433 kabla ya kuzaliwa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata baada hajazaliwa Nabii Isa au kwa jina jingine la kisasa anaitwa Yesu au Masihi. Kipindi hiko basi wao tayari walikuwa washazalisha maprofesa kama vile profesa mkuu wa masuala ya conspiracy au profesa wa philosophy, jina lake aliyetambulika ni Aristotle. Kipindi hicho ilikuwa ni utawala wa King Alexander the Great ama King Alexander the Great kwa jina jingine la urahisi kabisa ni Alexander Mashuhuri. Kipindi hicho cha mwaka 330 kabla hata ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujio wao ulikuwa ni kutumia nguvu na shauku na upeo ulio wazi na ulio mkubwa kabisa kutaka kutambulisha masomo yao, kama vile kwenye kitabu cha True of the Life in Education of European Government. Kitabu hichi nilipokisoma nilikuta vitu vingi ambavyo mwanadamu anatakiwa avijue katika maisha yake ya kisomi. Professional mkuu wa masuala ya utafiti ya kisomi duniani kwa kipindi hicho mwaka 1233, jina lake Johann Ward, ambaye aliyekuwa anaishi pale United Kingdom. Alitoa facts katika kitabu chake alichokipa The Way of the Knowledge in the European Test. Kipindi hicho Watu wengi walinunua nakala hiyo ya kitabu na kutaka kujua kitu gani ambacho kilichokuwa madhubuti kwenye kitabu kile ambacho kitakuwa na ufunuo ulio na facts za uhakika zaidi. Lakini kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu unaweza ukaenda na yeye sawasawa, ukaenda na yeye kiroho safi na moyo mmoja, lakini mwanadamu kwa kipindi kingi huwa mkosefu wa fadhila mpaka pale mwanadamu mwenzake atapoamua na yeye kuonesha ubaya. Ubaya gani ambao ulioneshwa kwa watu wasomi na wenye akili nyingi na maarifa makubwa katika kutengeneza jamii ya kisasa? Au ubaya gani ambao unajenga, au ubaya gani ambao ulishawahi kutengeneza? Wasomi waliumiza kichwa sana kwa kipindi hicho au kipindi hiko. Walitoa fact katika masuala ya msingi ambapo walipokuwa mbele ya mwanajiografia mkuu pale United States of America kwa kipindi hicho kwenye rais wa kwanza George Washington, ambapo kikao chao kilifanyika katika sinagogi kuu ambalo lilikuwa linafanywa mikutano ya siri na ambayo iliyokuwa wakipanga masuala ya nchi, vipi itaendelea nchi ya kwao, na kuumiza kichwa na masuala ya msingi kabisa. Wasomi walitoa fact. President George Washington mwisho aliinua mikono juu na kutia saini ya kwamba masomo ambayo yatakayokuwa yako juu zaidi basi yote yatapewa nguvu na wasomi wakati wa nguvu, na mpaka hivi sasa masomo yote yakaweza kuenea dunia nzima. Angalia wenzetu wao walivyotengeneza maisha na usomi ambao uliokuwa na akili nyingi kabisa katika masuala ya professional knowledge. The biggest knowledge of history and geography, ya kwamba mwananazaria mmoja alisema ni hivi, kinacho wasibu wa Afrika kwamba hawana ufikiriaji na hawana kitu ambacho kitakaa katika akili yao na utengenezaji, isipokuwa ni upotofu ambao uliokuwa hauna maana. Afrika ni bara lenye kupendeza sana, lakini linahitaji lipate watu waliokuwa wasomi na wenye kuliendeleza na kufanya vitu vya msingi. Mwananazaria mmoja ambaye aliyekuwa amekaa na mdadisi wa masuala mazima ya case investigation mwaka 1982 walikaa na kujadili vitu ambavyo vilikuwa vya msingi, vipi dunia itakwenda katika masuala ya amani na kutekeleza wajibu ambao walioletewa wao. Angalia wanadamu walivyokuwa wana umoja. History ipo hivyo na geography ipo katika kipindi ambacho cha msingi kabisa. Wasomi wengi wanabobea katika masuala mazima ya kujikita na kutafuta vyeti bila ya kukumbuka taaluma ambayo itampa yeye au na jamii kumfahamu katika vitu ambavyo vya msingi kabisa. Taaluma ni kitu ambacho muhimu sana na ni zaidi kuliko kukimbilia kwenye vyeti na vitu ambavyo vilikuwa wewe. Leo nitakuacheni na kitu kimoja ambacho cha msingi. Je, katika elimu yako ambayo ulioisoma na ulioijua zaidi, je, ni kitu gani ambacho jamii unaoishi nayo imefaidika? Au ni kupata cheti tu kuliko kuwa na knowledge kwenye akili yako na usafisho uliokuwa mtakatifu zaidi katika masuala mazima ya kisomi? Leo na kuacha na question hiyo ya kwamba toka ulipoanza kusoma ama ulipomaliza kusoma, je, jamii imefaidika nini na usomi wako na ufunuo wa kichwa? Jina langu Murtala Kimara, Profesa. Asante.